Bwana, goli tatu zimeingia kambani leo baada ya kutopata ushindi kwenye mechi mbili mfululizo.
Tunamshukuru Mungu kwa zawadi aliyotupatia. Yote kwa yote tuna wasifu wachezaji wetu wamepambana, wamestahili kushinda.
Nani kakufurahisha leo?
Da.
Au wote?
Tuseme wote kwa sababu nikisema mmoja maana yake Hajacheza peke yake.
Hajacheza peke yake.
Tu wote wamenifurahisha.
Kiwango cha Ali Salim baada ya mechi mbili mfululizo kusemwa sana, leo umekionaje?
Bado ni mtoto mdogo kwa anavyocheza hivi anapata uzoefu. Kwangu mimi bado hata kumfikia Kakolanya bado. Kwa aendelee kujitahidi na kuwa serious na mambo, atafika mbali.
Wewe unadhani bora angekuwa anaanza Kakolanya kuliko Ali Salim?
Ndiyo, kwa sababu Kakolanya manake ni mzoefu kwenye mashindano na ni mkubwa pia. Kwa siwezi mimi nikasema Kakolanya ni mbaya, hapana. Kakolanya bado ni bora. So labda kama kuna kitu kipo ndani yake, lakini kwangu mimi Kakolanya ni bora kumzidi Ali Salum. Angalia hata kuna baadhi ya mipira akipigiwa anaitema, Kakolanya hawezi. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote tuseme ajitahidi, lakini bado Kakolanya ni mzuri zaidi ya Ali Salum.
Ushindi wa goli tatu wanasema hauna maana yoyote kwa wanasimba leo, kwa sababu wenzenu kesho wakishinda wanakuchukua ubingwa.
Ndio, ni kweli wako sahihi, kwa sababu hauna maana, kwa sababu tushapoteza vyote. Matumaini pekee yalikuwa ni Mtwara, lakini tumeenda Mtwara tumerudi na majonzi. Kwa wako sahihi, yani hata leo tukitukanwa huko mtaani wako sahihi kabisa. Yani wako sahihi kabisa. Kikubwa tu tuvumilie, kwa sababu misimu minne mfululizo na sisi tuliweza kutawala na wao Na wao walikuwa wanyonge.
Na wao walikuwa wanyonge.
Kwa na sisi sasa hivi ni wanyonge. Kikubwa tu wana Simba wenzangu, leo umetuangusha. Sisi tunatoka Kibaha. Sisi tunasafiri na timu mkoani. Sisi hatuwezi tukaiacha timu Chamazi kwa sababu eti ya kufungwa na Azam. Huu ni mpira na ni maisha, lazima endelee. Kwa hiyo mimi naumia zaidi kuona timu kama Simba leo mashabiki tuko takribani hata 2000 hatufiki. Lakini tukiachana na yote, tunakuja kwenye uongozi. Uongozi unafanya baadhi ya vitu sio fair. Moja, hawataki kutuunganisha sisi mashabiki matawi. Unajua mashabiki wanapatikana kwenye matawi. Lazima uwe rafiki wa matawi. Sasa ukiwa chuki na matawi, maana yake madhara yake ndo kama haya. Sisi
viongozi wa Simba wana chuki na matawi.
Ya, kwa sababu gani? Angalia wenzetu Yanga, rais wao yuko Bennett sana na watu wa chini, lakini viongozi wetu kuna kitu kama hicho wanatuumiza sisi. Siwezi mimi nikatoka Kibaha simfuati kiongozi, nafuata timu. Yote ni mapenzi, naipenda timu yangu. Natoka Kibaha nakuja kuangalia timu. Natoka Kibaha naenda mkoani kushabikia timu, simfuati kiongozi. Naomba viongozi, nachoweza tu, nawaomba, niko chini ya miguu yao. Nawaomba wakae chini wajiulize, kuna eneo tatu tu. Hizo eneo tatu wakizitengeneza vizuri, hii Simba itarudi na itakuwa hatari zaidi ya hii. Moja, inabidi waanze kwenye hali ya chini, waunganishe matawi, wajue Tanzania hii wana matawi mangapi mashabiki wa Simba. Pili, watutengenezee kitu. Hakuna kitu kinachoumiza mashabiki wa Simba kama mimi kukosa kadi ya wanachama kwa kitu ambacho kina wanasema nini, program, Yani process nyingi.
nyingi. Yani kupata kadi ni changamoto.
wakati Ni kitu ambacho ni kidogo tu. Mimi nahitaji kumiliki kadi ya Simba,
lakini
kuna process nyingi.
Mpaka
Wanashindwa vipi kama taasisi, kama timu kubwa Simba barani Afrika ni timu kubwa sasa hivi, teni bora tupo. Sasa kwa nini wanashindwa kutengeneza kitu kidogo ambacho kitamfanya mimi hata mwanangu anavyozaliwa najua kadi ya Simba inapatikana kwa shilingi ngapi, mwanangu na uwezo wa kumkatia. Umeona? Sasa yote kwa yote viongozi wakae chini wajiulize. Wakitoka hapo kingine waangalie, wajaribu basi. Unajua unaweza kuwa mkubwa, kuna kitu na feli. Waige. Angalia viongozi Waige.
Waige Yanga.
Sisemi kwa mafanikio ya Yanga, hapana. Waige, kuna baadhi ya vitu Wenzetu watani wametuzidi. Mashabiki wanaenjoy sana na timu yao, viongozi wanaenjoy sana na mashabiki wao. Kwa nini Simba viongozi wataki kuenjoy na sisi? Tunafunga safari eh? Kama wewe mwenyewe umeangalia mechi ya Azam Mtwara, karibia Costa 40 zimetoka Dar es Salaam kwenda kuishabikia timu. Sasa yote ni mapenzi na timu. Kwa viongozi wakae chini wajitathmini. Hatuji kwa ajili ya viongozi humu ndani, tunakuja kwa ajili ya timu yetu.
Viongozi wa Simba wanawatenga mashabiki.
Wanatutenga sana, 90%.
Wanatutenga kweli.
Wanatutenga sana,
Wanawatenga mashabiki.
Wanatutenga sana.
wanatutenga sana, yani wanatutenga sana.
Sisi mashabiki wengi, ujue wengi mashabiki tunapenda kumiliki kadi, lakini hatuna kadi. Hatuna kadi.
Ni kwa nini?
Ukisikiza kadi utasikia 100,000.
Ni utaratibu ni mbovu. Angalia leo mtoto kama huyu Yanga pale ana uwezo kumiliki kadi yake. Kwa nini? Utaratibu wao ni mzuri. Kwa nini timu kama Simba inashindwa kutengeneza mtoto kama huyu amiliki kadi? Ni process ndogo sana wanatufelisha. Sisi tunaumia. Mimi natoka,
Kwa kisa hicho inaonekana leo kimewafanya mashabiki wa Simba wasijitokeze kwa wingi uwanjani.
yani moja ndiyo kwamba uongozi haujawa sawa. Watu hawajaja sio kwa ajili ya timu, wanaona kabisa kwamba uongozi hauko fair. Mashabiki sio kwamba hawajaja kwa ajili ya timu, no. Mtu yoyote, mtoto anapozaliwa huyu anaipenda Simba, maana yake ataipenda Simba mpaka kufa. Siwezi mimi nikasema siendi uwanjani eti kwa sababu ya timu, hapana. Ni uongozi ni mbovu. Naomba viongozi wajitathmini, wakae chini, waangalie wapi wanakosea. Sisi tunaumia. Leo hii wewe mwenyewe shahidi, tumetoka hapa tunaenda Mtwara, huna kadi. Kuna mtu unaumia, lakini wenzetu wanapata kadi kwa bei rahisi, wanaenjoy maisha.
Wenzenu wanaenjoy tu.
Wewe mwenyewe umeona wanaenjoy, yani mtu hana pesa lakini ananenepa. Sasa sisi wewe uone wananenepa, na sio kwamba wananenepa kwa ajili ya kushinda, no.
Yanga wananenepa.
Kuna vitu, yani Yanga hawanenepi kwa ajili ya kubeba kombe wala kushinda, no. Wale kuna vitu viongozi wao wamewavuta mashabiki, na ndio maana hata wakitoa jezi wanauza 50,000, mimi naenda kununua kwa mapenzi, kwa sababu
Unanunua jezi ya Yanga?
yani kwa mfano sasa mimi kiongozi wangu kanitengeneza vizuri, kanikumbatia, akitoa kitu anauza laki, mimi naweza nikanunua kwa mapenzi yangu. Lakini leo hii sisi mambo yanazidi kusuasua, ndio maana unaona jezi zenyewe mpaka tugombane gombane, mzigo ndio unatua. Umeona? Kwa kuna vitu viongozi wakae chini, yani waache siasa, propaganda hizo zishapita. Mpira sasa hivi ni kisasa zaidi, tuna bosi mkubwa barani Afrika eh?
Unadhani kwa nini hawataki kuiga wanapofanya Yanga?
Hicho sasa ndio kinatuangusha. Unapoona umekosea, iga. Ukiiga unapata kitu. Na wao Yanga walikuwa naiga huku, mwisho wa siku sio wanaenda semi final. Kwao wanaiga na sisi tuige. Tunapoona tumefeli, bwana umepitiaje, umepitiaje, wanakupa ramani. Tunatamani kumiliki kadi za Simba Sports kwa sababu tunaipenda timu yetu. Wala hatuji huku kuwaomba hata pesa yao, wala hatuji huku kutafuta labda umaarufu, hapana. Kinachotuleta huku ni timu yetu, tunaipenda wenyewe. Faza, tunaumia. Viongozi kama wanatusikiliza, tunarudia tena, sisi ni mashabiki wa Simba na tunazidi kuipenda timu. Tungekuwa tuipendi timu tungesusa kama waliosusa, lakini tunaipenda timu.
Kama leo sasa wengine
Tumetoka Kibaha, Kibaha mpaka huku ni masaa mengi. Bahati nzuri Mungu katujalia tuna usafiri wetu. Kwa hiyo yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Viongozi kaeni chini, jitathmini. Watoto kama hawa wanahitaji kumiliki kadi ya Simba. Mashabiki takriban 70,000 wa Simba Sports hawana kadi ya wanachama.
hawana kweli.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ujumbe ndio umefika.
Asante sana.